Bismillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Fa'an Ummi Salama anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha ra'aytum hilala dhil hijja wa arada ahadukum an yudhhiya falyumsik an sha'rihi wa adfarihi. Rawahu al-Imam Muslim. Ndugu Islam, agizo kutoka kwa mtume wetu salawatu rabbi wasalamuhu alayhi, anasema kwa hadithi ambayo kwamba imepokewa na al-Imamu Muslim na imesimuliwa na Ummu Salama, mtakapouona mwezi wa Dhulhijja, mwezi utakapoandama wa Dhulhijja, na mmoja wenu akawa ana nia ya kuchinja, basi agizo la mtume wetu sallallahu alaihi wasallam awe ni mwenye kujizuia, asikate kucha zake wala asinyoe nywele zake mpaka atakapochinja. Na siku za kuchinja kuna ayamu tashriq, siku tatu baada ya Idi, zote ni siku ya kuchinja. Mtu hafai kukata kucha wala kunyoa mpaka atakapochinja. Ima atachinja siku ya kwanza ama ya pili ama ya tatu ya mwisho katika siku za kuchinja. Akishachinja basi ana ruhusa ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, anaweza nyoa nywele zake na anaweza kata kucha zake. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tumependa kutanabaishana tukiwa ukingoni mwa mwezi wa Dhulqaada. Yeyote ambaye kwamba anataka kufanya hivyo awe ni mwenye kufanya kabla mwezi haujaandama wa Dhulhijja. Mwenyezi Mungu atuafikie, Mwenyezi Mungu atutakabalie. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.